Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Fahyvanny.
FAHYMA.
FAHYMA, kwanza tuanze kwa kumpongeza.
Okay.
Unajua unapokuwa na jambo zito, anza kwanza kwa kumpongeza mtu, sio moja kwa moja unaweza ukaua mtu.
Unaenda kwenye tatizo kwa pressure. Kwa hiyo lazima umshushe pressure.
Kwa kwanza tunakupa sifa, tunakupa pongezi FAHYMA kwa kuweza kujibrandi, kwa kuweza kujimaintain mpaka leo hii makampuni tofauti tofauti wanazidi kukuona na wanakupa ubalozi.
Okay. Sawa sawa.
Hongera sana kwako.
Wanafanya kazi na yeye, wamekuona unafaa kufanya kazi, maana unapata pesa hapo.
Hongera sana kwako.
Hongera sana kikweli.
Hongera sana.
Na huyu mdada naweza nikasema kwamba anazidi kutengeneza ima yake mwenyewe.
Nakubali.
Kwa hiyo hata kuwaza tena kuwa si mara Rayvanny mara si nini, hawezi akawa anawaza kwa sababu anaweza kupata endorsement na akawa anatangaza, akawa anaingiza pesa kwa mwezi, pesa nyingi sana, tofauti na kipindi kile ambayo yupo labda na mume wake.
Amewachiwa kina Paula.
Kwa hiyo hongera sana kwako FAHYMA.
Tunakuja kwenye kulipua moyo sasa.
Okay.
E bwana FAHYMA, baada ya kupata ubalozi, kuna shabiki hapa mmoja anaitwa Maliki Omari. Maliki Omari yamekuja na kukomenti kwamba kiboko yako ni Paula tu, kajua kukukomesha, kozi ulijimwamba fai sana.
Sawa sawa.
Anasema mwanaume asifiwi, mwanaume asifiwi wewe, kaa kwa kujiangalia.
Kiboko yako ni Paula. Kwa hiyo Paula ndo amemnyosha, yani hauna ujanja, ulikuwa unajimbafai, unasema jana nilikuwa namsikiliza bana, waweza kumuuliza swali hilo kwamba ulikuwa unasema kwamba wewe huwezi kuachwa, nyie watu wa Tanga muachwi, nyie mkishapendwa umependwa.
Ulijimwamba fai sana.
Akamwambia kwamba mimi huyu, akakana kauli yake, mimi huyu ndio nisema hivyo? Hapana, sio mimi.
Akasema
Alikana kabisa mbele ya waandishi wa habari, akasema sio mimi kabisa, mimi sija kusema hicho kitu hicho. Yaani kwamba eti mimi Watanga tuachwi, si nini. Akakana kauli akasema kwamba mimi huyu hapana, labda FAHYMA mwingine, sio mimi. Sema, kwa hiyo unaikana kauli yako dada? Sema sio mimi jamani, mimi sikuwahi kuongea hilo neno hilo. Sasa, akasema haya dada.
Sasa baada ya huyu Maliki Omari kusema kwamba kiboko yako ni Paula, kajua kukukomesha, kozi ulijimwamba fai sana, mwanaume asifiwi. FAHYMA akaja akamwambia Maliki Omari, kwa hiyo bado naendelea kumsifia. He is so perfect to me. Sijui kwa wengine, ila kwangu bado ni mtu muhimu sana, sababu roho ya mtoto wangu ni yangu pia. Narudia jibu la FAHYMA, anasema bado nitaendelea na naendelea kumsifia Rayvanny.
Rayvanny kwamba nitaendelea kumsifia kwamba huyo ni mwanaume,
He is so perfect to me.
kwamba yuko sawa sawa.
Labda sijui kwa wengine,
Kwa wengine wamemchukuliaje?
ila kwangu bado ni mtu muhimu sana, kwa sababu roho ya mtoto wangu ni yangu pia.
Yaani kwa sababu mtoto wake yule mtoto wa Jaden anamtegemea babake, yani kama baba ndo roho yangu, na yeye mama Fahyma sio kwamba roho ya mwanangu na mimi pia ni roho yake, ni roho yangu. Kwa maana yake yeye na Rayvanny ataendelea kumsifia mpaka maisha yake yote. Kashamaliza na kashafunga mjadala. Kwa hiyo mkimkuta mkimfanyia interview akasema kwamba Rayvanny mwanaume ambaye ziko safi, msishangae. Huenda kauli itoka kwa sababu ya kusikia Paula kaondoka Tanzania. Ndio maana akapata confidence ya kusema kwamba roho ya mwanangu ni roho yangu pia. Kwa hiyo ile kwamba mbona zamani haya mambo tulikuwa tuyaoni, ulikuwa uongea maswala, leo hii unasema kabisa kwamba taendelea kumsifia. Rayvanny taendelea kumsifia kwa sababu roho ya mwanangu ni roho yangu pia, kwa sababu ya mwanangu pia yuko perfect kwangu, na sijui kwa upande wenu nyewe mchukuliaje, lakini kwangu Rayvanny ni mtu kamili na ni perfect kabisa. Rayvanny, Paula bado kuonekana amepanda shirika la ndege la kwenda iko wazi sasa hivi.
Rayvanny, unaweza kurudi, milango ziko wazi.
Mtoto yuko anaonekana bado lakini hawa watu wanaongea. Bado wanaongea matumizi ya mtoto nini, si unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo hiki ndio maana anapata confidence ya kuweza kuandika hivyo, lakini kama angekuwa anamtreat vibaya,
Na inavyoonekana Rayvanny mtoto wake yani mama akiomba tu chochote kwa mtoto pale pale.
Sharp. Kwa sababu mtoto ana Rayvanny, unajua mtoto wako, mtoto ni moja, alafu ka kiume, alafu mwenyewe unakapenda, yani unaweka pia katakuja kwa
Unaweza ukajua kwa Paula unaweza kukosa mtoto.
Ya, inawezekana, yote inawezekana, mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana Nanili FAHYMA bado anamthamini Rayvanny, anasema kwamba huyu ni mwanaume yupo sahihi, kwa sababu kuna vitu labda sometimes anaweza kama ameyumba, akamwambia naomba unaweza kunisaidia hata 50,000 hapo, na akaja akamsaidia. Nisaidie basi hata 200,000 hapo, nataka nifanye hivi nini, akasema nitakurudishia, lakini kishamaliza mizunguko yangu, akasema haina haja kurudishia, chukua tu hela tumia. Unajua zile. Kwa hiyo inawezekana ndio maana akanasema kwamba huyu mwanaume ni perfect kwake. Kwa sababu ingekuwa wamekosana, ungekuwa kuna maelewano kabisa, yani watu waongei, asingeweza kuandika hiyo maneno haya kujimwamba fai. Na sometimes ni nguvu pia ya kwamba Steve Rayvanny amebaki Tanzania, Paula hayupo tena Tanzania. Mimi muda wote naweza kumshawishi nikakutana naye, yote yanawezekana.
Huyu hapa anasema kwamba FAHYMA, okay, hope umejifunza kitu kupitia mahusiano yako yaliyopita, ila pole, usihofu, utapata mwingine insha Allah. Limalik Omari bado likaja likamjibu FAHYMA, akasema natumaini umejifunza kitu kwenye mahusiano yako yaliyopita.
Umejifunza kitu.
Hope utapata mwingine insha Allah.
Mwenyezi Mungu atajalia. Sawa sawa.
Huyu hapa anasema kwamba shukrani habibi, kwa sababu kwamba unashindwa wewe kwamba FAHYMA safi sana, jibu zuri sana FAHYMA wangu, yani nazidi kukupenda, hakika wewe ni mwanamke na nusu. Huyu anasema kwamba FAHYMA, ndio maana mimi nakupenda, we love you in Kenya, my role model. Anasema kwamba FAHYMA, ukitaka uwakala uwe na mteja wa shingapi, kwamba uwe na mtaji wa shingapi. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Omari, wewe naye toka hapa, alafu unajichanganya, alafu unachanganya mada. Mwenzio yuko busy kutangaza biashara yako, ujielewi wewe. Kwa sababu kwamba FAHYMA, asante studio kwa jibu lako zuri. Anasema kwamba FAHYMA, jibu zuri sana kwa kweli. Kwa sababu kwamba Omari, hebu jiheshimu bwana, mwache dada wa watu. Sasa kwamba FAHYMA, asante kwa jibu lenye afya. Kwa sababu kwamba Omari, acha upuuzi, wewe ni mjinga sana, fanya yako yaliyokuleta Insta na sio kuwataki watu kama kichaa. Hivi unakuaga mamkia wapi? Sura mbaya kama mbuzi. Kwa sababu kwamba FAHYMA we naye kwamba we naye atakuoa bado unapenda focus, unaendelea kumsifia mwenzio, anasomesha Paula. Anasema hadi unaanza kunikera ise, unakuwa kama lijinga. Usiwe unajibu comment za hivyo, tulia, sio kusifia upumbavu. Uweze kurudiana na yule jamaa, hata akikurudia atakuwa karudi kwa bahati mbaya.
Pengine anamsifia kwa sababu enda anatoa matumizi ya mtoto, kwa hiyo hawezi akaacha kumsifia.